Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo vipi? Niseme tu karibu sana kwenye hili game. Kama ilivyo ada, mimi naamini huwa vitu vinakuwa vizuri sana. Sehemu safi na salama ya kujua maisha ya wasanii na vitu kama hivyo huwa vinapatikana hapa kwenye hili game. Na utakuwa nami Stanislaus Tobias wa Kivumbi, naweza kusema hivyo, mtu maarufu ukinicheki na kwa sio mbaya sana, na pengine tunaweza tukawa tunazungumza kitu fulani hivi. Sasa leo tumepiga hatua 1 2 3 mpaka Morogoro ambako tumekutana pia na mchizi ambaye yuko hapa Dar es Salaam sasa hivi, tunapiga mishemishe naye nini mbishe nyingi, lakini utamjua ni nani. Anaitwa Bexy, na utajua maana ya Bexy, utajua vitu vingi sana kiusanii imekuwaje, maisha ya muziki yakoje, pengine maisha yake ya kwa ujumla na vitu kama hivyo. Tuendelee kusonga pamoja pia mpaka hapo baadaye ambapo nitakwambia vitu vingi sana ambavyo vinakuja. Mimi nasema tuendelea kusubscribe TV yetu na mambo yanakuwa mazuri sana. Sijui ulimi umekuwaje. Mambo vipi?
Bwana poa sana mzee.
Mzee unanenepa sana, tatizo ni nini?
Kunenepa sio tatizo. Hamna tatizo kwenye kunenepa.
Yaani nilipokuwa nimekuona miaka ile sio sana ninapokuona na sasa hivi. Tatizo nini? Umeoa watu wake wangapi sasa hivi?
Yaani mtu anaponenepa ujue matatizo. Si hamna matatizo. Yaani mtu anakuja na matatizo afa ananenepa. Hamna matatizo kwenye kunenepa.
Unanenepa wakati tunakudai, unajua kama ni dharau. Hiyo ni dharau jamani.
Nadhani Mungu ana bless anavyoona sometimes sina, yani akinipa mwili huu pia atapata heshima nyingi hata kama sina pesa. So tawalipa na unene utakuwepo vile vile.
Okay.
Yeah.
Tunataka tumfahamu vizuri Bexy, na pengine Bexy ni kwa kuambia tu pia mtazamaji amekuja na timu yake au niseme meneja wake ambaye anafanya naye hivi sasa hivi kazi. Tutajua mambo mengi sana, anaitwa nani, inakuwaje na vitu kama hivyo ndio tunavyotaka kujua kwa sasa. Kwanza tugeukie kwa Bexy na tujue jina halisi na pengine uwe ni mzaliwa wapi na pengine harakati za muziki zikoje.
Yes, mimi jina halisi naitwa Enoki Mlolwa. Yes, mimi ni mzaliwa wa Tabora, isipokuwa harakati za mziki zinafanya to move on sometime. Tunatoka huko tunakuja huko tunafanya mbishe mradi maisha yaende ya.
Nimekuona mara kadhaa Morogoro, mara nyingi sana Morogoro, maisha ya Morogoro, Tabora. Kwa nini Morogoro?
Yes, unajua kama nilivyokuambia nimezaliwa Tabora, lakini wazazi walihamia Morogoro katika maisha yao pia. Kwa bahati nzuri na mimi umri nimekuwa sana pale Morogoro. Yeah, kwa nilikaa Morogoro kimaisha kwa sababu ya wazazi, lakini mimi asili ni Tabora, na baada ya kuona nimefanya sanaa Morogoro na nini, ndo nika drop town na sasa hivi tunakimbizana mjini.
Kipindi fulani tuliona uliimba wimbo kwenye msiba wa Masogange pia nakumbuka. Ile ilitokana na nini? Unafahamiana naye sana au nini?
Yeah, kwanza kabisa tukizungumzia marehemu Agnes Masogange, ni mdada ambaye nilikuwa namfahamu. Yeah, nimemfahamu kupitia BELLE 9. Yeah, lakini pia sote tunajua alikuwa ni mwanasanaa, alikuwa ni video vixen mzuri sana. Ame inspire video vixen wengi kufanya kazi ya video vixen, unajua? Kwa hiyo baada ya kuwa amefariki, na mimi nilikuwa mtu wa mwanzoni mwanzoni kusikia kwamba Masogange amefariki. Unaona? Siku niko studio tulikuwa tunafanya session ya ngoma zangu, nikapigiwa simu na mshikaji wa JK Comedian. Akaniambia bwana Bexy Masogange amefariki, unaweza ukafanya wimbo haraka sana tukaweza tukautumia. Nikasema basi poa. Mimi nikafanya ule wimbo Masogange, nilifanya wimbo Masogange nikamtumia JK, JK akamtumia Steve Nyerere, Steve Nyerere akanirudia mimi, nikamtumia sasa mimi Steve Nyerere. Kwa akaniambia bwana hapa kuna hichi na hichi cha kurekebisha nini na nini, fresh. Virekebisha ule wimbo ulipokamilika nikautuma, akasema basi tumeubrace na utakuja kuperform kwa Masogange. Ndio ilivyokuwa. Nilifanya rap kwa sababu yule ni mwanadada ambaye alikuwa anapeperusha bendera ya Tanzania katika sanaa yake ya yes.
Pengine hivi sasa umetoka Morogoro na umekuja pengine kufanya muziki sasa rasmi Dar es Salaam. Hali ya hewa iliyopo, wasanii walivyo wengi na pengine wanafanya vizuri, nani unamhofia zaidi?
Unajua katika mziki kila mtu anakuwa na ladha yake katika uimbaji ya. Kuna mtu unaweza, hakuna mtu ambaye ana mziki wake. Yaani wanasema sanaa haina mwenyewe, sio? Kwa kutoka zangu Morogoro na kuja Dar es Salaam, cha kwanza mimi nimefuata fan base, nimefuata wingi wa media, nimefuata wingi wa, yani kama tunavyojua kwamba media nyingi sana hapa Dar es Salaam ndo zimejazana. Unaona, na media ambazo zina power sana. Ya, kwa hiyo kuja hapa Dar es Salaam kufanya mziki, nimekuja mimi kama Bexy na nimejiamini kufanya mziki wangu. Yaani hakuna mtu ambaye nikamhofia isipokuwa tu mimi radha yangu ndio itafanya mashabiki wanipokee na wazidi kunikubali kuliko msanii mwingine yote.
Unafahamiana na BELLE 9?
Belle nafahamiana naye kidogo.
Na una mawasiliano naye? Unahisi ana roho mbaya?
Hapana, sijajua kusemea roho mbaya kwa sababu hajawahi kunifanyia kitu kibaya.
Kwa nini hataki kufanya ngoma na wewe mshikaji wake ambaye umetoka naye Morogoro?
Yaani najua ukizungumzia BELLE 9 na mimi si kwamba mshikaji wangu kivile, yani kwa sababu hata hivyo pia Morogoro kuna wasanii wengi pengine hajawahi kufanya nao kazi. Kwa nini mimi? Na mimi ni msanii mdogo tu. Ya ndio kwanza nachipukia sasa hivi, lakini pale Morogoro kuna wasanii kibao ambao wako, sijui kama kafanya nao vipi. Kwa hiyo na mimi siwezi kuzungumzia hilo, labda muda hujafika pia.
Mwaka unaisha na pengine tulichofanikiwa zaidi kunaweza kuwa kusajili line tu za kwa njia ya vidole. Wewe mwaka ujao una mipango gani kikazi zaidi?
Yaani na ndio maana mlivyoniambia kuna interview nikaja na bosi wangu. Yaani mipango ya kazi yote anaweza kazungumza bosi wangu, kwa sababu nikiwa msemaji wa kila kitu, bosi atasema vipi sasa hela ya mfukoni kwangu anaisemea huyo.
Sio wewe. Anaipiga mahesabu.
Sasa anaweza nikaza watu anaweza kufanya video South, kumbe bosi aitaka Dubai, alafu nikawa nimeishia South. Yeah, hivyo.
Una C9, tumekuwekea C9, tumekuwekea Bugaliz, tumekuwekea mtu kama pengine Makochali. Ukaambiwa ufanye ngoma na mmoja wao, na kama ukimchagua unahisi kwa nini utafanya naye?
Wote ni maproducer wakali kwa sababu wote nawafuatilia.
Hapa nafasi ni mtu mmoja isee. Sisi tunataka mmoja kati ya Bugaliz, Makochali pamoja na C9 ambaye unaweza ukasema tunataka ufanye ngoma naye moja, wewe utafanya na nani?
Ngoja kwa nisikilize. Hapo no comment brother, usinifunge kwa sababu wote ni maproducer na wote wanafanya kazi nzuri, kila mtu ana ladha yake.
No comment.
Ukienda kwa Makochali utapata ladha hii, ukienda kwa Sina Kanjenje utapata ladha hii, ukienda kwa Bugali pia kwa ladha yake. Kwa hiyo mimi ni msanii, siwezi kusema eti niende kwa Makochali au C9 au Bugarini uone mmoja, hapana. Wote wako vizuri na kazi zao wote zinasikika.
Kuna Messi, kuna Ronaldo, kuna Van Dijk, unamchagua nani?
Huko pia no comment.
Unamchagua nani?
Mimi ni Chelsea, kwa hapo hamna hata mmoja anacheza.
Tuseme tu yani umchague nani? Mmoja. Yaani tunataka mmoja.
Bwana, wote wachezaji wazuri.
Mmoja tunataka mmoja.
Messi.
Messi. Kwa nini Messi na umeshindwa kuchagua maproducer?
No, maproducer ni tofauti na wacheza mpira, unajua eh? Alafu yeah, tofauti kubwa sana.
Nimetolea mfano, kwa nini usimchague mmoja?
Kwa maproducer wote ni wazuri, lakini wacheza mpira Messi kwa sababu tunajua akachukua Ballon d'Or sijui eh. Yeah, kwa hiyo tayari vigezo vishathibitika huko.
Changamoto kwako kimuziki zikoje?
Yeah, unajua changamoto ya mziki kwangu ni tuseme ni kitu kama promotion, kitu kama video kali hivyo, lakini siwezi kusema changamoto zingine kwa sababu mwisho wa siku changamoto zingine tajifunga mimi. Mziki mzuri itakiwa nitengeneze mimi msanii, niandike mashairi makali, melody kali, unaona na feeling na rekodi. Kwa nikishamaliza hiyo changamoto naanzia kwenye usambazaji ya.
Tukirudi kwa meneja ambaye tupo naye pia hapa, anatambulika kama Hansi. Atajitambulisha vizuri na pengine tutaweza kujua mambo mengi sana kwa kutoka kwa Hansi. Brother Hansi, mambo vipi?
Safi kabisa. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Sioni mkitembea na mabodyguard. Nyinyi mabodyguard hawahusu?
Sisi mabodyguard kwa kweli hatufagili sana.
Kwa nini hawahusu mabodyguard wakati nyinyi ni watu wakubwa bwana mjini? Sasa hivi kila mtu mkubwa anatembea na bodyguard.
Tumeona hakuna sababu kwa sababu tunaishi na watu vizuri. Kwa hiyo naona hamna sababu za kuwa na mabodyguard.
Pengine ungetueleza wewe jina lako kwa ujumla na foundation yako ambayo iko kwa ajili ya kumsimamia msanii Bexy, na mlikutana vipi pengine?
Mimi naitwa Hans Felix K. Mimi nahusika sana na masuala ya magari, huwa nauza magari. Kwa hiyo Bexy nilikutana naye hapa hapa Dar es Salaam. Alitokea tu siku moja tumekutana, basi tukajaribu kuongea, akasema kwamba yeye ni msanii na nini, basi nikajaribu kusikiza kazi zake. Mimi nikaona ni msanii mzuri, naweza nikawa naye na tukafanya mambo mazuri zaidi.
Pengine sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa la wasanii na wasimamizi wa muziki wapo wengi sana. We elimu hii ya kumsimamia mtu kimuziki unayo? Naamini hata kama huna utakuwa unaona. Pengine game unahisi ni gumu kiasi gani katika kusimamia? Au lina urahisi kiasi gani kwako?
Mimi naona kwa sababu yeye mwenyewe ni mzoefu wa muziki, basi na kuna vitu vingine ambavyo anaweza akanishauri, bwana tufanye hivi na hivi, basi tunaenda vizuri, tunafanya vizuri tu.
Mipango ya mwaka huu, mwaka umeshaisha, mipango ya mwakani pengine nini ambacho unakifikiria zaidi kwa msanii Bexy?
Mipango mwakani kwa sasa hivi tunafikiria kutoa ngoma moja ambayo ndo tunaiandaa kutoa muda sio mrefu, lakini nadhani tutatoa nyimbo nyingi tu zaidi.
Collab? Yaani ni kitu ambacho ameshirikiana na msanii mwingine au yeye ni yuko peke yake?
Ni yeye mwenyewe tu yuko peke yake.
Video wapi? Maanake hapa ndio kwa mtihani. Video Dubai, Saudi, tutegemee wapi?
Video kusema kweli tutaifanyia tu hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Location zinaweza za kutosha sana.
Location zipo za kutosha, ziko safi kabisa.
Okay. Changamoto zikoje kwenye usimamizi wa muziki kwa jinsi ambavyo umeingia sasa hivi sokoni? Unaona changamoto ziko vipi?
Changamoto mimi naona sidhani, yani ni ile tu kwamba mtu kishakuwa na pesa basi nadhani mambo yote yanaenda vizuri tu.
Kwa hiyo unaamini kabisa watu wategemee kitu kikubwa kutoka kwa.
Kwa huyu Bexy naona mimi nimemuona ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana sauti nzuri, ana muonekano mzuri. Ni ile tu alikuwa hajapata support ya
Ameshafanya kazi ngapi?
Kwa sasa nadhani ndio tutaanza kufanya hii kazi ya kwanza kabisa.
Mlikuwa nini kilisababisha mkawa kwa umbali mrefu, mmevuta karibia mwaka bila kazi?
Kwa sababu unajua hata mimi na mambo mengine na nini, kwa hiyo mtu kwa kila tukitaka tukutane labda mimi nilikuwa nimesafiri au ni hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku tukaja tukajikuta tumekutana tukawa, yani mwisho wa siku nikatafuta muda mzuri, maana nimeona alikuwa ananitafuta sana. Kabidi nitafute siku moja nitulie, basi tukakutana tukaweka mambo sawa.
Nikirudi kwako Bexy, pengine tu kwa mwakani umeshasikia kwamba kuna video, kuna nini. Ngoma hii umeplan kufanya peke yako na pengine ngoma hii itakuwa ya maadhi gani?
Ngoma tayari ipo. Kwanza tumefanya ngoma nyingi ila tukachagua ni ngoma gani tufanye video. Ngoma itakuwa ni ya kuimba, ni R&B tu. Na ngoma inazungumzia mapenzi na ni ngoma ambayo nimefanya mwenyewe kama Bexy. Ya, hiyo ndio ngoma ambayo tunataka tufanye video.
Bifu za wasanii wakubwa na vyombo vya habari labda vikubwa ambapo vinakuwa vinaingia kwenye mifarakano, unahisi nyinyi wa chini mnaumia vipi?
Unajua mimi ninapozungumzia bifu la wasanii wakubwa na vyombo vya habari, mi binafsi mi siumii kwa sababu wao wanaopigana ndio wanaopata maumivu. Mimi ni mtu ambaye napambana kulingana na hali yangu hapo ipo. Kwa mfano wewe Kivumbi unapigana na mtu mwingine, sawa? Ngumi itakayokupatia maumivu mimi nitasikia mimi maumivu.
Lakini si mfumo wote unakuwa ni wa wasanii wote.
Ndio maana nimekuambia ukipigana na mtu akakupiga wewe, maumivu yataniumiza mimi au bosi Hansi? Yatakupata wewe mwenyewe ambaye unapigana naye. Hilo ndio jibu.
Show yako ya kwanza kubwa uliwahi kushika shilingi ngapi?
Bwana, nikisema ukweli, show yangu ya kwanza kubwa, kwanza sijai kufanya show kubwa. Nimefanya Fiesta 2014. Kipindi kile nilikuwa niko Morogoro, umeelewa vizuri, na Fiesta mimi hawakunilipa.
Fanya bure.
Nilifanya bure, niliwaomba, lengo
Wewe ndio uliwaomba.
nijitangaze pale mkoani kwa sababu unajua mimi nilikuwa niko Moro, na Moro mimi nilikuwa katika ukitaja wasanii watano bora Morogoro nilikuwemo, na katika watano nilikuwa sikosi namba 2 namba 3. Kwa hiyo Fiesta 2014 ilivyokuja Morogoro, ilivyokuja nikaomba, nilivyoomba mimi nikatuma ngoma, walivyosikiliza kulikuwa na wasanii hata 100 wanafika, lakini tulibadilika kupanda jukwani wasanii watano tu.
Nataka nijue kitu kimoja. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka 2020. Umeshafikiria kufanya ngoma ya chama chochote?
Hapana, sijafikiria bado.
Wanafanya sasa hivi kila mmoja anafanya ngoma zake za chama na nini. Wewe vipi?
Mimi bado sijafikiria.
Kwa nini?
Sijafikiria kwa sababu bado sijaona muda wa kufanya ngoma ya chama ya, ila mimi nachagua kiongozi bora.
Mjomba, chama gani?
Yote kuna chama chochote kile ambacho atatokea. Hata kama ukigombea nikiwa ni kiongozi bora kwangu haijalishi umetoka na chama gani, basi mimi nakupigia kura unapita kura.
Ushawahi kufikiria kuwa siku moja mwanasiasa? Maana sasa hivi wasanii wengi mnafikiria kuwa siasa. Nyinyi ushafikiria wewe?
Sijui kufikiria. Nadhani hata Profesa Jay swali ungemuuliza mwaka 90 asingekujibu.
Kwa hata wewe hujui.
Sijui.
Leo hii hujui.
Sijui kama atakuwa mwanasiasa. Nimekwambia hata Profesa Jay si mbunge, lakini ungemfuata mwaka 90 ungemuuliza, bwana brother, unafikiria kuwa mwanasiasa? Pengine asingejua, hata Sugu pia asingejua, lakini imetokea huko sasa hivi ni wabunge. Sababu na ubunge ni siasa.
Una wish kufanya collab na msanii gani mkubwa pengine hata Tanzania au Afrika?
Ya, nikisemea Afrika mimi napenda sana kufanya kazi na watu kama kina Wizkid, kina Davido, kina Patoranking ya. Tanzania wapo wengi.
Kwa mfano
Wengi wote atakayetokea collab ambaye namkubali tunafanya naye. Yeah, cha kwanza kabisa ninachopenda kuambia mashabiki wa muziki, sio mashabiki wa Bexy, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Mimi ni Bexy, ni msanii mpya. Upya wangu unatokana kwamba mimi ninapofanya kazi waga inachukua muda mrefu sana kuachia ngoma nyingine, mwenyewe unajua. Lakini kipindi chote hicho nilikuwa natafuta nini kinisupport. Nini kinisupport? Kwanza unajua wasanii wengi wanafeli kwa sababu ya management. Na hata kama wanapopata management, ile management zinakuwa haziko serious kwa sababu muziki pia unakuwa hauendi. Lakini kwa sababu tumeshakula mkataba na Blaza Hansi, yeye mwenyewe anajua nini cha kufanya ili mziki uende sawa. Nitafanya mimi mziki mzuri kwa ajili yangu msanii na kwa ajili yake kama manager, kwa sababu ameni manage tufanye mziki, na mziki ni biashara, unaona? Kwa matarajio ni makubwa.
Sasa pengine una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kazi za wasanii ambazo pengine hata wewe unamsimamia msanii wako, Una lipi la kuongea na Watanzania?
Kwa kweli mimi bwana, sasa hivi kusema kweli wasanii wengi wanajitahidi, wanatunga mashairi mazuri, nyimbo zao ziko safi. Mimi ninachosema tu kwamba waendelee kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi kwa mashabiki wa Bongo Flava.
Inasemekana kwamba wasanii kabla hawajatoka huwa wanaowasimamia wana lugha nzuri sana, lakini akishatoka mara nyingi kuna vipengele vya mikataba huwa vinakuwa vigumu sana ambavyo pengine vinazalishwa zalishwa. Wewe hili unajiandaaje nalo?
Kwa kweli mimi kwa Bexy, kwa sababu nimeshakaa nimeshamwangalia tabia zake na nini na nimeshamsoma jinsi alivyo. Kwa kweli sitegemei kama unaweza kutokea jambo lolote baya kwa huko mbeleni.
Mmejipanga vyema?
Tumejipanga vizuri na sisi waga tunamuomba Mungu, tunamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hatuna mashaka na hilo kwetu sisi.
Huyu ni msanii wako wangapi kwa kumsimamia?
Mimi kwa kweli huyu ni msanii wa kwanza kabisa ambaye ni ndo nimetokea, yani nimeamua tu kumsimamia. Huyu ni msanii wa kwanza.
Unawishi siku moja kuwa na wasanii wengi?
Kama ikitokea baadaye basi nitaweza kuwa na wasanii wengi, hamna tatizo.
Asante sana pia kwa watu wote ambao mnazidi kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Mimi naitwa Kivumbi. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo mwakani tumeahidiwa. Tutarudi tena siku moja kwa Bexy tujue yale aliyoyaongea leo ni kweli. Japo kuna vitu amevigomea gomea vingi sana, lakini mimi naamini kwa mwakani tutapofika basi kuna vitu vitaweza kufunguka zaidi. Asante sana pia kwa wewe ambaye unaendelea kuwa sambamba na sisi Jamvi la Habari, Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi. Kwenye mitandao yote unaweza ni follow kama Kivumbi maarufu na mambo yakawa mazuri sana. Asante pia kwa Chazi, lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Tuzidi kufuatiliana. Asante na kwa wakati mwingine tena.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.